Kwa nyie wadau, nani anafanya nini kwenye eneo lake?
Naitwa Lydia Leonard, ni founder na managing director wa organization inaitwa Limitless Mind. Ndo kwanza wapya kwenye game, tumeanza mwaka jana mwezi wa 3. Tuna focus kwenye women and youth empowerment, kwenye entrepreneurship pamoja na climate change. Lakini pia nafanya kazi na international organization inaitwa Care About Climate kwenye NDC analysis kwa upande wa Tanzania.
Jina naitwa Jacqueline Gebron Kawiche. Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika linaitwa Nutrition Connect Tanzania. Sisi tumejikita sana kupromote good nutrition and health lifestyle, lakini tumeanza na program za lishe mashuleni, lakini pia tunafanya kazi na jamii, serikali pamoja na wadau mbalimbali. Na tunashukuru sana ForumCC kwa kutupa mwaliko, na tuna imani kwamba tutajifunza mengi katika kikao hiki, lakini pia kitatusaidia pia kwenye upande wa implementation ya program ambazo tunazo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Engineer Matias Mlagwanda, ni WASH advisor katika taasisi inaitwa Tawasanet. Ni mtandao wa kijamii ambao pia unashughulika na mambo ya WASH na pia ni wadau wa ForumCC. Kwa hiyo tunaendelea kuwa nao kwa sababu climate change ni cross cutting issue, sisi tungependa tuwe nayo, na hasa hii national strategy ya climate change tumeona ni kitu kipya. Hata sisi kwenye WASH tunataka kukiadopt. Actually tunatayarisha paper ambayo tunataka tufanya, tutakopi mambo mengi kutoka katika hiyo strategy yenu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Yusta Kibona, mimi ni board member wa ForumCC, lakini pia ninatoka kwenye taasisi inayojishughulisha na masuala ya nishati, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwenye ngazi ya jamii, kwa namna ya kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawezesha mafunzo yanayohusiana na jinsi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na kuangalia kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo linaenda zaidi ya mazingira, kwa hiyo linaathiri vipi jamii, lakini masuala ya kiuchumi, lakini pia na maisha kwa ujumla ya jamii.
Naitwa Given Justin Muhina. Niko trained kama environmental engineer, ni registered na practicing engineer, lakini pia ni lecturer chuo kikuu Ardhi, mkuu wa idara wa Environmental Science and Management. Kwa nimedhani forum hii pia ni forum ambayo naweza nikapata insights ya mambo ambayo wengine wanaofanya kazi zao kwenye masuala ya mazingira wanayafanya kwa ajili tu ya kuongeza uelewa wa ufundishaji, lakini pia kwenye review ya curriculum zetu. Nadhani kwenye hili tutakuwa pamoja, tutajifunza hayo na nitameet purpose. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Henry Muya, ni environmental engineer. Nafanya kazi na organization inaitwa Natalia Foundation. Tunadili na mambo ya mazingira, uhifadhi wa mazingira, lakini pia kudili na mambo ya vijana. Tunafanya program mbalimbali za kucombat masuala, kudili na issue za climate change, kupanda miti, kutoa elimu mashuleni na shughuli mbalimbali ambazo zinadili na mambo ya mazingira kwa ujumla. Lakini pia tunadili na masuala ya mambo ya gender, pia tunafanya kama haina muda mrefu sana, lakini tupo katika ukuaji wa kwenye sekta kama hizo hapo. Asante. Naamini kwa siku ya leo tutashare na ForumCC na sisi pia tutapata input mbalimbali za kuweza kujiongeza kwenye shughuli zetu mbalimbali, lakini pia tutapata kwa ajili ya kuongeza zaidi kudili na mazingira na kulinda mazingira yetu kwa swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Kibwana Garama, natokea taasisi inaitwa Tanzania Integrated Development Initiative, iko Same Kilimanjaro. Sisi tunadili na masuala ya mabadiliko na masuala ya maendeleo endelevu mostly, na katika masuala ya maendeleo endelevu tuko katika nyanja mbalimbali, lakini kimsingi sisi tunajihusisha zaidi kuhusu swala zima la WASH, kwa maana ya water and sanitation and hygiene. Nimeona mtu ataona sanitation kidogo nimefurahi. Lakini pia tunajihusisha na masuala ya sekta zote ambazo zinajihusisha na maendeleo ikiwemo uwezeshaji wa wanawake kwenye sekta ya kilimo, lakini pia namna ya kukabiliana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha tunapata maendeleo endelevu licha ya athari ambazo zinatokana nazo. Nashukuru kuwa kwenye jukwaa hili na nafikiri nitapata nafasi ya kujifunza mengi, lakini pia kutoa ushahidi wa baadhi ya vitu ambavyo mimi pia nimeviona nikiwa kule kwenye eneo ambalo niko nalo.